Hata wakati ambapo Adamu ameingia katika dhambi, Mungu anakuja na anakuja na judgment na anakuja na mercy, na anategemea sana kunegotiate na Adam, waone, waongee, waelewane, waone mahali wanaweza fikishana, kama anaweza achilia kitu kimoja kwa ile vitu mbili ambaye amebe. So when God is coming to ask, mbona umeacha mke wako kaenda kwa mpango wa kando? Ako na vitu vi Ukisema Mungu nisamehe, sitarudia tena, nimeacha hiyo maisha, atakuhurumia, akurehemu na uendelee na ndoa yako ukiwa na amani. Lakini ukianza kusema mke wangu ni kichwa ngumu, anisikiangi, ananipigia kelele, nikiingia kwa nyumba anauliza umetoka wapi, anakugonga na dosi ya judgment. God was ready to forgive Adam. Lakini wakati Adam alianza blame game, alafu anazungusha mtu Mungu kama mtoto. Ushaienda kuuliza watoto kitu, anaanza kuambia sio mimi ni yule. Alafu ina sio mimi ni yule. Unasikianga aje kama mzazi? That was the same state ambayo Mungu alikuwa akiingia kuuliza Adamu, ulikula tunda ambalo nilikwambia usikule? Adamu anamwambia si mke wangu mwenye aliniambia ati nikule. Alafu anaenda anauliza mke, nani alikwambia mlikula tunda ambalo niliwaambia msikule? And God, Mungu alinyenyekea chini mpaka akanyenyekea chini kabisa. Hakujaji Adam kabla ajitetee. Alienda tena akauliza mke wake, mlikula lile tunda? Tena mke wake naye anamuonyesha nyoka, yule nyoka mwenye uliumba. So anajaribu kuonyesha weakness katika creation ya God. Bwana asifiwe sana. How do you dare God unamuonyesha weakness katika kiumbe chake? Wakati unapatwa na fault, wakati unapatwa na dhambi, unajitetea, huwa unajitetea na nini? Nini kinasababisha upatikane katika hiyo section ambayo umepatikana? Unajitetea na creation ya Mungu. So unajaribu kuonyesha Mungu alikuwa so wicked ku create serpent ama kutengeneza nyoka, kuumba nyoka. So Mungu akaamua hawa watu sasa, hata hii huruma nimekuja nayo, wacha nirudi nayo mbinguni. Huyu nimwachilie judgment yake, kila mtu kulingana na dozi ya. Bwana asifiwe sana. And because hata baada ya Mungu kuachilia hiyo hukumu, akaona ya kwamba kuna sehemu fulani amefunguliwa kiasi kudominate hapa duniani. Maana Mungu akiumba dunia na vyote vilivyomo, alitaka ya kwamba mwanadamu akuwe na mamlaka juu ya hiyo vitu vyote ambavyo vilivyoko. Lakini kwa sababu shetani alidanganya mwanadamu akakosa mamlaka, ikawa ya kwamba mwanadamu wamecollaborate na shetani kufungia ajenda ya Mungu ili mwanadamu asidominate vizuri dunia. So hata Mungu akikaa mbinguni akaona ya kwamba mpango wangu hauwezi ukazuilika na shetani, nitatafuta mbinu nyingine, na ndio Yesu akakufa msalaba ili ya kwamba Mungu aendelee kudominate duniani kupitia wewe. When you are reigning, God is reigning. When you are reigning, when you are ruling, God is ruling. When you are dominating, God is dominating. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mpendwa. Wakati unatele